Kuna dada yangu mmoja nilikuwa ninamhudumia wiki iliyopita, akawa ananipa habari yake, akaniambia siku moja nikiwa sokoni ninauza, wakati ninauza, yeye anauza samaki. Anasema akaja mtu mmoja amebeba mfuko, akaja kwenye meza ninayouza, akaacha mfuko wake pale. Nikamwambia ondoa huo mfuko. Anasema yule mtu akakataa, akasema nauacha hapa narudi. Anasema nikamwambia tena ondoa huo mfuko, akakataa. Anasema akauacha ule mfuko. Alipoondoka tu, anasema nikashuka niende kuangalia ule mfuko ili niutoe pale niuhifadhi. Anasema alipoenda kushika ule mfuko akakuta ndani kuna mavi, mavi mabichi yametoka kabisa kuachiwa huko. Ameyaweka kwenye mfuko alafu ameyaachia kwenye biashara zake. Akaniambia hapo kwanza nilikuwa nauza, lakini kwa sababu ya kile kinyesi kilichokuwa pale kwenye meza, naona mambo hayaendi, pesa haikai, nauza lakini pesa haikai. Kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuja akaleta mavi kwenye ofisi. Now listen to me, nisikilize vizuri. Kuna watu wengi mpo hapa, sio kwamba ninyi sio wazuri, ninyi ni wazuri, na kuna wengine mnajitahidi kuwa wazuri, lakini rohoni kuna uwezekano kabisa kuna mtu amekupakaza kinyesi. Nimewapa ushuhuda wa yule kaka aliyekuja kanisani. Amekuja wakati ule anasema yeye tatizo lake ni moja, watu wanamkimbia, wanasema ananuka. Amejitahidi kuoga na ukimwangalia ni handsome. Anasema ofisini wanasema nanuka, nyumbani wanasema nanuka, na wamenitenga kwa sababu nanuka. Alikuwa hajui rohoni kuna adui amekuja anapakaza mavi. Pamoja na bidii yako ya kazi, mtu anapita kwenye meza yake anaona mavi, haoni samaki. Kwa sababu gani? Kuna mtu amekuja ameweka mavi. Sasa, inawezekanaje mtu auze mavi? So sometimes unaweza ukaona unajilazimisha kwamba uonekane uko sawa. Umewahi kuona kuna wakati unakaa kwa mtu unajitahidi umtendee mema, ujioneshe kwamba wewe ni mzuri, unajaribu umtendee zuri, lakini haelewi. Unamfanyia vizuri na bado anakusema vibaya. Shida nini? Rohoni kuna jambo haliko sawa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Dada ni mzuri, unajitahidi kwa Bwana, lakini hakuna hata kaka anasema dada ninakupenda, nataka nikuoe. Alafu unajiangalia kabisa, mimi mbona nampenda Yesu? Mimi mbona namtumikia Yesu? Rohoni kumbe kuna mtu kakupakaza mavi, anasema utanuka. Utanuka siku zote. Hata watu wakija karibu yako hawatajisikia chochote kuhusu ndoa kwako. Tatizo sio kwamba wewe sio mzuri. Tatizo rohoni umepakazwa kinyesi. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Nataka uombe haya maombi kwa sauti kubwa. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema yeyote aliyeniletea uchafu kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, sema yeyote anayeleta uchafu mahali pangu pa kazi, kwenye ndoa yangu, ili inuke kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto. Sema yeyote aliyeleta uchafu kwenye kazi yangu, aliyeleta uchafu kwenye maisha yangu, kibali kimeondoka kwenye kazi, kibali kimeondoka kwenye ndoa, kibali kimeondoka kwenye huduma, katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amenipakaza mavi katika ulimwengu wa roho, kamata moto. Omba kwa dakika mbili kwa jina la Yesu. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Yeyote ambaye anakuchafua katika ulimwengu wa roho, anakuchafua kwenye biashara, anakuchafua kwenye ndoa, anakuchafua kwenye huduma, kamata moto kwa jina la Yesu.